Ndo naomba ya kwamba pia katika magatuzi zetu ambapo pesa zinaenda kwa wingi sana, lazima tuhakikishe ya kwamba sheria ya ununuzi wa bidhaa inazingatiwa. Haiwezekani kwamba vijana wengi hata ukizunguka katika gatuzi nzima huwezi kupata hata moja ashawahi faidika. Ni wale mabwenyenye wachache wanaenda wanaandikisha wasichana wao, Gen Z wanakosa kazi na wanakosa kunufaisha. Ukienda kama ni upande wa ukulima, maji inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo hata tunapojaribu kuwapatia njia mbadala na kuambia watafute kazi, tunasahau ya kwamba vifaa na mtaji wa kufanya kazi haupo. Ukienda katika benki zetu utapata ni asilimia 18 mpaka asilimia 20. Wakati tunakuja kuambia wale vijana kazi, tukiweka pale tunasema lazima kijana awe na uzoefu wa miaka 5. Sasa nauliza wanaohitimu wenye walikuwa katika barabara juzi, ambao wametoka juzi na mwaka jana, watatoa wapi uzoefu wa miaka 5 ili waweze kupata ile nafasi ya kazi? Kwa hivyo nasikia wamesikia wamekandamizwa, na ndio wametokeza kwa wingi kulalamika, kwa sababu wameona hakuna kesho wasipojipanga wenyewe, hakikisha kwamba kesho inapatikana leo.